Tunakushukuru mara nyingine tena kwa nafasi ambayo umetupa Mfalme, ili tukaweze kujihudhurisha mbele ya uwepo wako Mfalme. Ukasema tukikaribia kiti chako e Mfalme cha enzi, ili tukapokee neema ya kutusaidia wakati wa mahitaji. Baba, twaomba ukaendelee kutusaidia na kutuonekania kwa ajili ya utukufu wako, katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo twaomba na kushukuru, amen. Kufuta kuandamwa na maneno ya damu fuatilizi. Mwanzo 38:27 mpaka 30. Mwanzo 38:27 mpaka 30. Biblia inasema, ikawa wakati wake wa kuzaa walikuwapo mapacha tumboni mwake. Ikawa alipokuwa akizaa mtoto mmoja, akatoa mkono, mzalisha akautoa uzi mwekundu akaufunga mkononi mwake, huku akisema, huyu ametoka kwanza. Ikawa aliporudisha mkono wake, tazama, ndugu yake akatoka akasema, mbona umepita kwa nguvu wewe? Mambo ya nguvu na yakuandame. Kwa hiyo jina lake likaitwa Peresi. Akatoka ndugu yake baadaye ana uzi mwekundu mkononi mwake, naye akaitwa jina lake Zera. Nataka uulize mwenzako, mwambie mwenzangu, ni mambo yapi ya nguvu yanakuandama? Sasa leo tunaenda kushughulikia masuala ya kufuta maneno yanayotuandama kutokana na damu fuatilizi. Mathayo 16:13 mpaka 20. Basi Yesu akaenda pande za Kaisaria Filipi, akawauliza wanafunzi wake akasema, watu hunena mwana wa Adamu kuwa ni nani? Wakasema, wengine hunena huyu Yohana Mbatizaji, wengine Eliya, wengine Yeremia au mojawapo wa manabii. Akamwambia, nanyi mwaninena mimi kuwa ni nani? Geukia mwenzako mwambie, watu wanakunena kuwa wewe ni nani? Geukia mwenzako mwambie, wanakunena kwa uzuri ama kwa ubaya? Wana maneno ama wana neno? Muulize tena mwambie, wana maneno juu yako ama wana neno juu yako? Sasa Yesu akauliza. Simioni Petro akajibu akasema, wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Yesu akajibu akamwambia, heri wewe Simioni Bar-yona, kwa kuwa mwili na damu havikukufunulia hili, bali Baba yangu aliye mbinguni. Nami nakwambia wewe ndiwe Petero, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Na nitakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni, na lolote utakalolifunga duniani litakuwa limefungwa mbinguni, na lolote utakalolifungua duniani litakuwa limefunguliwa mbinguni. Ndipo alipowakataza sana wanafunzi wake wasimwambie mtu yeyote ya kwamba yeye ndiye Kristo. Mathayo 18 mstari wa 18. Mathayo 18 mstari wa 18. Amini nawaambieni, yoyote mtakayoyafunga duniani yatakuwa yamefungwa mbinguni, na yoyote mtakayoyafungua duniani yatakuwa yamefunguliwa mbinguni. 19. Tena nawaambia kwamba wawili wenu watakapopatana duniani katika jambo lolote watakaloliomba, watafanyiwa na Baba yangu aliye mbinguni. 20. Kwa kuwa walipo wawili watatu wamekusanyika kwa jina langu, nami niko papo hapo katikati yao. Katika somo ambalo nataka tuliangalie siku ya leo, mwana wa Mungu, nataka uelewe maneno yana nguvu. Maneno yanajenga, maneno yanabomoa, maneno yanatengeneza, maneno yanaharibu, maneno yanatia moyo, maneno yanavunja moyo, maneno yanainua, maneno yanashusha, maneno yanaweza kwa namna moja ama nyingine kuimarisha, ama maneno yanaweza haribu. Ndio mwana wa Mungu, masuala ya maneno si masuala ya kuyachukulia rahisi. Na ndio mahali ambapo tumesoma Biblia inasema watu wamepewa mamlaka katika vinywa vyao. Maneno yoyote ambayo utayazungumza, ambayo tumepewa uwezo wa kunena maneno ya kufungua mbingu, na pia kuna maneno ambayo mtu anaweza zungumza yakawa yamefunga mbingu. Kumaanisha maneno yanafunga na pia maneno yanafungua. Maneno yanalaani na pia maneno yanabariki. Mungu akitaka kufanya jambo lolote hutumia neno ama hutamka neno.
Na pia shetani akitaka kufanya jambo lolote lile anatumia maneno. Kwa hivyo wana wa Mungu, swala la maneno si swala la kuchukulia rahisi vile. Maneno yana nguvu. Maneno yanaweza kumtia mtu moyo na maneno pia yanaweza kumvunja mtu moyo. Ndio ni maombi yangu mwana wa Mungu. Biblia inasema ya kuwa mtu ambaye ni Yeremia, wakati ambapo anakusanya watu katika masuala ya kumwabudu, Biblia inasema watu wakasema kwa namna moja ama nyingine, tujikusanye tumpige kwa ndimi zetu, ili watu wasiangalie maneno yote anayofanya. Wana wa Mungu, nataka uelewe, hata katika masuala ya maisha kuna watu ambao ni specialisti, ambao katika masuala ya maisha umaisikia watu wanaitwa propagandist ama watu wa propaganda. Ambia wenzako, mwambie watu wa propaganda. Elimu yao kubwa ni elimu ya kutumia maneno. Wanaweza tengeneza neno ambalo si kweli na wajaribu kulitengeneza liwe kama kweli na wakupige na neno lile. Kama hauna nguvu ya kutosha, kuna uwezekano maneno haya yakumalize kwa sababu ya maneno. Sasa geukie mwenzako mwambie, ni wapi maneno yamewahi kukugandamiza? Haujawahi ona watu wanaweza kuja na maneno waamue kutengeneza mizengwe, waamue kusema mtu fulani huyu hivi yuko hivi na hivi na hivi na hivi, na mara nyingi maneno mengi si kweli, ili kwa njia moja ama nyingine shetani atumie mbinu kama hiyo ili utengwe na marafiki zako, ili wakati fulani ukataliwe, ili wakati fulani uchukiwe, ili wakati fulani ukose nguvu ya kuendelea kwa sababu ya maneno. Na ndio wakati umefika, mwana wa Mungu, hata maneno ambayo ni ya hofu katika uso wa dunia tunayapatiliza kwa neno ya Mungu. Hofu haitatuangamiza, hofu haitatumaliza, kwa sababu maneno mara kwa mara huwa yanaleta vitisho, na maneno yanapoleta vitisho yanatia mtu hofu, na unapopata hofu unakosa nguvu ya kuinuka ama kuendelea. Ndio wakati umefika kwa maneno ya neno la Mungu. Kila maneno yaliyotokea katika uso wa dunia kuhusu aina tofauti tofauti ya magonjwa, wakati umefika kwa neno la Mungu. Tunasimama madhabahuni tukivunja kila roho ya magonjwa, haitaweza kuathiri mwana yeyote wa Mungu katika jina la Yesu Kristo. Geukia mwenzako mwambie, ondoa hofu, ondoa hofu. Ili shetani akuangamize, lazima akuje na roho ya vitisho, na vitisho vya shetani mara kwa mara huwa vinakuja kupitia maneno. Mwana wa Mungu, masuala ya maneno si masuala ya kuyachukulia rahisi. Maneno yana nguvu ya kuumba na maneno yana nguvu ya kuumbua. Maneno yanatengeneza na maneno yanaharibu. Na ndio unaona mwana wa Mungu katika maandiko ambayo tumeyasoma, Yesu siku moja akasema, watu huwa wanasema kuwa mimi ni nani? Geukia mwenzako mwambie, maishani kama unahitaji uwe na moyo mkuu, ukatae upende maishani utasemwa. Geukia mwenzako mwambie, kusema kuko papo hapo. Hata mwenzako mwambie, hata kama utakaa useme sitasalimia watu, nitakaa kivyangu vyangu tu, nitakuwa mtu ambaye hata sitaki maneno ya watu. Ambia mwenzako mwambie, bado atakusema una maringo, bado atasema una kiburi, bado atasema una ubinafsi, bado atasema umejitenga. Hata leo hii ambia mwenzako mwambie, wakati ambapo haujainuka sana hauna matatizo. Ukianza tu kuinuka, shetani huwa anatumia watu. Utasikia wanaanza kusema, huyu siku hizi hatujui penye alienda huyu. Pengine huyu mtu ni Freemason, pengine huyu ni mtu wa mapepo, huyu mtu yuko hivi. Na kwa ukweli wa mambo pengine hata hakuna kitu kama hicho ambacho kinakuhusu, lakini ni kitu tu ambacho kiko katika uso wa dunia. Watu kusema lazima waseme. Hata mwenzako mwambie, watu kusema lazima waseme. Hata ninaamini kabisa Kanisa kama hili likiwa mahali kama hapa, utakuja unapata watu wasio na ufahamu na nini na nini. Utasikia wakati fulani wanaweza ongea maneno yasiyofaa kuhusu kanisa, kwa sababu hivyo ndivyo watu walivyo. Na ndio katika maisha lazima ujifunze kuwa na moyo mkuu, namna ya kukabiliana na maneno. Geukia mwenzako mwambie, una kifua cha kubeba maneno? Una kifua cha kupambana na maneno? Kwa sababu maneno yatasemwa. Na ukiwa ni mtu ambaye ni mtu wa kuvunjika moyo haraka, kuna vitu hautavifanya. Kuna wakati utaanza kusema kama ni hivyo mimi nitaachana na wokovu, kama ni hivyo mimi nitaachana na kanisa. Maneno yapo, maneno yapo. Hata kati ya waumini, ambia mwenzako, mwambie waumini pia wana maneno. Siku moja hapa kanisa nilokuwa nikilichunga miaka ya zamani kidogo, nikaja nikaletewa maneno. Binti fulani akafika mahali akapata kazi. Baada ya kupata kazi, kumbe katika mwili, unajua, kumbe katika maisha kuna mtu anaweza onekana ana mwili mdogo, lakini akianza kustarehe mwili unakuwa mkubwa. Sasa baada ya kipindi fulani, huyu binti mwili wake ukawa mkubwa, alafu akajaliwa akawa na kitumbo kidogo. Akawa na nini? Sijui kama nasema vizuri, kama unaelewa. Unajua Kiswahili cha kwetu na wakati fulani cha huku kinatofautiana kidogo. Sasa akawa na kitumbo kidogo, akaanza akawa amenenepa. Nikaanza kupokea maneno, watu wanasema, hali mwenzako mwambie wainjilisti wa ndani. Unajua nilisema kuna aina mbili ya wainjilisti. Haleluya. Kuna wainjilisti walio ndani ambao kazi yao wanaenda kule nje, ama hata wakiwa ndani wanahamasisha watu kumpokea Yesu Kristo na kudumu kwa kanisa, na wale walio nje wanawaleta kwa Mungu ili waendelee kuimarishwa na watumishi wa Mungu wakakue. Lakini kuna aina nyingine wainjilisti, ni wainjilisti ambao ni wakereketwa wa ndani, kazi yao ni kuwatoa walio ndani ili wawarudishe duniani. Sasa geukia mwenzako mwambie, wewe ni mwinjilisti unayeleta manufaa ama ni mwinjilisti wa kuwatoa ndani? Unashangaa anawatoa na yeye hatoki. Geukia mwenzako mwambie, anatoa watu na yeye hatoki. Sasa hao wainjilisti kazi yao ni hatari. Sasa hao wainjilisti wakaja wakaniambia, mtumishi, wakaenda kwa wazee, wakaenda kwa wazee wa kanisa, wakaenda kwa wajumbe nini, wakawaambia jamani, penye tumefika. Mpaka wakati fulani nikajaribu kuchunguza, mpaka nikaitwa halmashauri kuu. Wakasema, mtumishi, inaonekana ni kama wewe kwa njia moja ama nyingine, wewe una upole upole sana. Huyu mtu anaharibu kanisa, huyu mtu anaonekana ni kama ana ujauzito, na hii ujauzito hatuelewi aliupata namna gani. Karibu wanishawishi. Geukia mwenzako mwambie, karibu mtumishi ashawishiwe. Kwa sababu unapomwangalia hali yake na vile alivyo, anaonekana kabisa ni kama anaweza jifungua mwezi unaokuja. Sasa mimi kabla ya kufanya maamuzi mengine lazima niende kwa maombi. Nikachukua nafasi ya kuombea hilo swala. Katika kuliombea kabisa, nikasikia Roho Mungu akaniambia, mwanangu, huu ni mtego. Kwa namna moja ama nyingine, kama utamuondoa, hayuko hivyo. Amepata furaha ya maisha, ana amani, ndio imefanya amenenepa. Sasa mimi nikamwambia, jamani, fulani wa fulani, jamani, hata kama kuna wengine walikuwa tayari wanaongojea tu maamuzi waandike, ambao wako tayari kusoma fulani na fulani, kuanzia leo utasimamishwa pengine kwa muda fulani, ama kanisani hautakuwepo. Lakini nikawakataza, nikawaambia hapana, hili jambo twende nalo taratibu. Wakaniambia haya, utaona vile nitaharibu vijana kanisani na watu vile wataharibika. Ikaenda mwezi waliotarajia anaweza kuwa anajifungua, hajifungui. Ikaenda miezi mitatu, hajifungui. Ikaenda miezi misaba, hajifungui. Ikaenda mwaka wa kwanza ikaisha, bado yuko hivyo. Mwaka wa pili bado anaendelea ni kama anaongezeka. Sasa nikawaita, nikawauliza, nikawaambia sasa kama tungelipua huyu mtu, tungesema tulipue juu kwa juu. Umaelewa kanisani ama katika mwili wa Kristo, Kila mtu ana waumini wake. Umewahi hiyo? Askofu, sijui kama umewahi fanya hiyo research. Kunaye mtu kwa namna moja ama nyingine ukimgusa, pengine ana waumini wake 100. Ambia mwenzako, mwambie akiondoka tu hao 100 tena hauwaoni. Sasa kila mtu ana watu nyuma yake. Geukia mwenzako mwambie kila mtu ana watu nyuma yake. Sasa nikaja kugundua wakati fulani maneno ya mazingizio imetufanya kazi ya Mungu iharibike. Maneno ya uvumi, maneno ya kusemwa ama maneno ya kusema sema. Wakati fulani, wana wa Mungu, twahitaji kuwa na uangalifu sana katika maneno, kwa sababu kuna watu wamezingiziwa vitu, wakapigwa, wakapitia mambo ya aina fulani, na huenda ikawa haikuwa kweli, ilikuwa tu ni nguvu ambazo ni za shetani ili kufanya mtu yule asiinuke viwango fulani. Ezekieli 36 mstari wa 3. Ezekieli 36 mstari wa 3. Ezekieli 36 mstari wa 3 inasema, basi tabiri useme, Bwana Mungu asema hivi, kwa sababu wamewafanya ninyi kuwa ukiwa na kuwameza pande zote, mpate kuwa miliki kwa mabaki ya mataifa, nanyi mmeambwa kwa midomo yao waongeao, mmeambwa kwa midomo yao wafanyao nini? Na kwa mazingizio ya watu. Ni kwa sababu ya maneno yaliyokuwa yakiwaandama, maana walisema mambo ya nguvu na yawaandama. Peresi nini ilimwandama? Mambo ya Nyakati wa Kwanza 4 mstari wa 1 na pia 9 na 10. Yule mwingine aliitwa Peresi, tumeona pale ukoo wa kina Zera nini ilifanyika. Tuangalie kina Peresi nini ilifanyika. Mambo ya Nyakati wa Kwanza 4 mstari wa 1, Mambo ya Nyakati wa Kwanza 4 mstari wa 1 na pia 9 na 10. Wana wa Yuda, Peresi na Hezroni na Karmi na Huri na Shobali. Wana wa Yuda, Peresi na Hezroni na Karmi na Huri na Shobali. 9 na 10 inasema, naye Yabesi alikuwa mwenye heshima kuliko nduguze, na mama akamwita jina lake Yabesi akisema, ni kwa sababu nalimzaa kwa huzuni. Huyo Yabesi akamlingana Mungu wa Israeli akisema, lau kwamba ungenibarikia kweli kweli na kunizidishia hozi yangu, na mkono wako ungekuwa pamoja nami, nawe ungenilinda na uovu, ili usiwe kwa huzuni yangu. Naye Mungu akamjalia hayo aliyoyaomba. Yaani hiyo roho ya kuandama uzao wa kina Peresi ambao wanatokana na ukoo wa Yuda ikamwandama mpaka mtu aliyekuwa anaitwa Yabesi. Hata katika habari za kuzaliwa kwake wakamwita Yabesi, jina ambalo linamaanisha uchungu, or one born out of pain. Baadaye Yabesi alipogundua kuna vitu vinamwandama, akafika mahali akasema, akamlingana Mungu akasema, Mungu wa Israeli akasema, lau kwamba Bwana ungenibarikia kweli kweli na kunizidishia hozi yangu. Huenda ikawa alikuwa amewekewa mipaka. Ukiona mtu anasema nizidishie hozi yangu, extend my territories, extend my boundaries, inamaanisha kuna mipaka iliyokuwa imewekwa, kuna uzio iliyokuwa imewekwa mbele yake. Pengine kulikuwa na vizingiti, pengine kulikuwa na vikingi ambavyo vilikuwa vinazuia asiende viwango vingine. Akasema kama ungeniondolea uovu huu na Biblia na kunibarikia. Biblia inasema Bwana akamjalia yote aliyoyaomba. Maneno yanaweza wekea mtu mipaka, maneno yanaweza wekea mtu vizuizi. Mara kwa mara, wana wa Mungu, wakati fulani, kuna wakati mtu anaweza kuwa anataka kwenda, lakini maneno yanaweza ibuka, na maneno yale yanapoibuka yawe maneno ya kumzuia mtu huyo asiende vile viwango ambavyo amekusudia, kwa sababu maneno yoyote yale ambayo yamesemwa kwa njia isiyofaa na maneno yale yasipofutwa, huwa yanakaa yakiandama mtu, yanakaa yakingojea lango ambalo yatapata nafasi yakaweza kufanya kazi. Kwa nini Biblia ikasema katika kitabu cha Waefeso 4, ni Waefeso 4 ukianzia 27 ukiendelea pale 29, inasema usimpe ama msimpe ibilisi nafasi, msimpe ibilisi nini? Siku zote shetani huwa anatumia lango la aina fulani, na ndio unaona maneno. Nikupe mfano, wakati ambao unatumiwa pengine ujumbe mfupi, pengine unatumiwa ujumbe mfupi SMS, pengine katika masuala ya simu, na pengine simu yako umeizima ama haiko on, ama pengine mtandao haujakaa vizuri.
Uliza mwenzako, mwambie hayo maneno huwa yanakaa wapi? Mpaka wakati ambapo mtandao ukikaa tu vizuri, hayo maneno yanafanya nini? Ama huo ujumbe unafanya nini? Unaingia. Hivyo ndivyo yalivyo na maneno. Maneno yoyote ambayo yanasema kwa njia isiyofaa huwa yanakaa angani, yanangojea tu mahali ambapo yanaweza pata kibali ama na nafasi ya kuingia yafanye kazi, na kama yalikuwa ni maneno ya kudhuru mtu, yataingia yaanze kudhuru mtu. Ndio mwana wa Mungu, masuala ya maneno si masuala ya kuyachukulia rahisi. Mithali 16:26 inasema, nafsi yake mfanyakazi hujifanyia kazi. Nafsi yake mfanyakazi hujifanyia nini? Maana kinywa chake humtia bidii. Nafsi yake mfanyakazi hujifanyia kazi, maana kinywa chake humtia nini? Bidii. Kuna nguvu katika kinywa. Mara kwa mara, hata kama hauna kitu, unasema mimi najua nitapata. Hata kitu hiki kama hakipo leo, unajua siku nyingine kitakuja. Unapoendelea kutamka na kujinenea, unakuwa na imani ya kuanza kuwa na nguvu ambayo baadaye itafuta hiyo kitu. Lakini kama mara kwa mara unasema mimi naona nimeshindwa, mimi naona sina uwezo, roho ya kushindwa inafuta, inajivuta ama inakuwa attracted, inaanza kusababisha kushindwa kwa sababu ya maneno ambayo mtu anajitamkia. Je, unajitamkia nini siku baada ya siku? Maishani, aliye dhaifu na aseme nina nguvu, asiye na uweza na aseme nina uweza, asiye anayeona anashindwa na aseme nimeshinda. Ezekieli 37:1 mpaka 14. Mungu akamuuliza Ezekieli, akamwambia unaona nini? Akasema ninaona bonde la mifupa mikavu. Je, hii mifupa inaweza kuwa hai? Ezekieli hakuongea mambo mengi sana, akasema Bwana unajua wewe. Yaani mambo mengine unaweza ulizwa, je, utapona kwa wakati kama haya? Mungu ana hatima ya wewe kupona. Usianze kusema useme mimi naona nimemalizika, naona nimeisha. Una uwezo katika imani ya kuweza kubadilisha mambo. Ezekieli akaendelea kutabiria hiyo mifupa mikavu. Alipoendelea kuitabiria, Biblia inasema hiyo mifupa ikapata nyama, ikaanza kukua na baadaye ikawa na uhai. Ni maombi yangu mwana wa Mungu, kila maneno unaojitamkia ama unaotamkiwa kwa njia isiyofaa na wakati fulani uyaweke moyoni mwako, yaendelee kuingia, yanakutia pumzi ya kuondoa uhai ndani mwako. Hakuna mtu aliye na nguvu kuliko maneno yake. Katika falsafa zangu huwa napenda kusema hakuna mtu aliye na nguvu kuliko maneno yake. Hakuna mtu aliye na nini? Na nguvu kuliko maneno yake. Kama maneno yako hayana nguvu, kwa njia moja ama nyingine hauna nguvu. Na kama maneno yako yana nguvu, pia yataleta matokeo ambayo ni matokeo mema. Bwana Yesu asifiwe sana. Sema, e Bwana Mungu, nipe nguvu ya kutamka maneno yaliyo na nguvu. Nipe nguvu ya maneno yanayofaa katika jina la Yesu Kristo. Kila maneno yasiyofaa niliyojitamkia, naomba yakaweze kuondoka. Mwana wa Mungu, ninapoelekea kumalizia malizia kwa sababu ya wakati, maneno ya kinywa chako ndiyo yanaamua hatima ya maisha yako. Maneno ya nini? Yanaamua nini? Hatima ya maisha yako. Maneno yana roho, maneno yana nguvu. Yohana 6:63. Yohana 6:63 inasema, roho ndiyo itiayo uzima, mwili haufai kitu. Maneno hayo niliyowaambia ni roho tena ni uzima. Kila maneno yana roho nyuma yake. Kila maneno yanayozungumzwa aidha yanaleta mauti au yanaleta nini? Uzima. Maneno, usiwahi cheza na maneno. Kila maneno yanayotamkwa na kila maneno yanayosemwa yana roho fulani nyuma yake. Na wakati fulani, mwana wa Mungu, kama hautayachukulia kwa umakini, hasa maneno yasiyofaa, kwa njia moja ama nyingine, hayo maneno yanaweza funga hatima ya mtu. Kuna andiko ambalo nilikuwa naliangalia ambayo inasema nguvu ya mauti na nguvu ya uzima iko katika nini? Iko katika nini?
Iko katika kinywa. Ni kitabu mojawapo katika vitabu, katika kitabu cha Mithali 18:21. Mithali 18:21 inasema, mauti na uzima huwa katika uweza wa ulimi, na wao waupendao watakula matunda yake. 20 inasema, tumbo la mtu litajazwa matunda ya kinywa chake, atashiba mazao ya midomo yake. Maneno, wakati fulani maneno yanaweza tega mtu. Mithali 6 mstari wa pili. Mithali 6 mstari wa pili inasema hivi: basi umetegwa kwa maneno ya kinywa chako, umekamatwa kwa maneno ya kinywa chako. Maneno yana uwezo wa kumtega mtu, maneno yana uwezo wa kumkamata mtu. Yakobo 1:26. Yakobo 1:26 nasema, mtu akidhania ya kuwa anayo dini wala hauzuii ulimi wake kwa hali, ajidanganya moyo wake, dini yake mtu huyo haifai. Yaani kwa namna moja ama nyingine, maneno, kama hatuwezi kuwa na uwezo wa kudhibiti vinywa vyetu kwa njia isiyofaa, vinywa vyetu vinaweza kutukosesha katika mambo ambayo ni muhimu. Yakobo 3:6. Yakobo 3:6 nasema, na ulimi ni moto, ni moto, ule ulimwengu wa uovu, ule ulimi umewekwa katika viungo vyetu, nao ndio utiao mwili wetu unajisi. Huwasha moto mfululizo ambao ni wa maumbile, nao huwasha moto wa jehanamu. Yaani ulimi una uwezo wa kuwasha moto. Ulimi una uwezo. Biblia inasema katika Petero wa kwanza 3:10, Petero wa kwanza 3:10, Petero wa kwanza 3:10 inasema, kwa maana atakayependa maisha na kuona siku njema, auzuie ulimi wake usinene mabaya, na midomo yake isinene hila. Auzuie ulimi wake usinene nini? Mabaya, na midomo yake isinene nini? Hila. Hila nyingi ambazo zimetokea katika uso wa dunia zinatokana na maneno. Katika wingi wa maneno hapakosi makosa. Katika wingi wa maneno, wakati fulani, mwana wa Mungu, ulimi una nguvu ya kufuta. Kuna mapigo yanayotokana na ulimi. Yakobo 5:21. Yakobo 5:21. Kuna mapigo yanayotokana na ulimi. Yakobo 5:21 inasema, usiogope mapigo ya ulimi, wala usiogope maangamizo yatakapokuja. Kunayo mapigo yanayotokana na ulimi, yanayotokana na nini? Na ulimi. Mara kwa mara, mwana wa Mungu, maneno yana uwezo wa kuumba na maneno yana uwezo wa kuharibu. Niseme kitu hiki ninapoelekea kuhitimisha. Kila maneno unayozungumza, kwa nini tufute maneno? Kwa nini tufute maneno fuatilizi? Kwa sababu viapo vingi vinavyofanywa hasa kwa njia isiyofaa vinafanywa kwa maneno. Vinafanywa kwa nini? Na watu wengi wameendelea kuteseka maishani mwao kwa sababu ya maneno na kwa sababu ya, sijui kama natamka vizuri, kitu kinaitwa manunuizo, sijui kama ni sawa. Watu, maneno yanaposemwa ama manunuizo yanapofanywa ama viapo vya aina fulani vinapofanywa, hivyo viapo vinaendelea kwa njia moja ama nyingine kuleta changamoto katika maisha. Kwa nini tufute maneno? Ni baadhi ya maneno yapi ambayo tunahitaji kuyafuta? Tunahitaji kufuta maneno yaliyosemwa kwa njia isiyofaa. Tunahitaji kufuta maneno yaliyosemwa kwa njia isiyofanya nini? Isiyofaa. Ayubu 19:1 na 2. Ayubu 19:1 na 2 inasema hivi: ndipo Ayubu akajibu na kusema, je, mtanichukiza nafsi yangu hata lini na kunivunja vunja kwa maneno? Kuna watu nafsi zao zimechukizwa. Mtu alikuwa na bidii ya kufanya kitu fulani, alikuwa hata anachacharika, ana changamoto, anakuwa mtu wa bidii, anajibiidisha, lakini maneno yalipoanza kuingia, mtu huyu akavunjika moyo. Watu wengi wamevunjwa moyo kwa maneno. Watu wengi kupitia maneno. Alikuwa na moyo wa kufanya hiki na hiki na hiki, lakini maneno yalipoanza kuingia kwa njia isiyofaa, mtu huyo anafika mahali anaanza kukata tamaa. Maneno yana nguvu ya kuvunja mtu moyo, maneno yanahuzunisha. Tuangalie kitabu cha Mithali 11:9.
Mithali 11:9, Mithali 11:9, Mithali 11:9, Biblia inasema hivi: asiyemcha Mungu humpoteza jirani yake kwa kinywa chake, bali wenye haki watapona kwa maarifa. Watu wengi wamepotezwa kwa maneno. Maneno yamepoteza hatima ya watu wengi. Ndio ni maombi yangu, mwana wa Mungu. Hata maneno yale mengine aina ya pili ni maneno yaliyotamkwa, maneno yaliyofanya nini? Maneno yaliyotamkwa ili kuandama mtu. Tumeangalia Mwanzo 38:27 mpaka 30 inayosema, mbona umepita kwa nguvu wewe, mambo ya nguvu na ya kuandama. Kunayo maneno ambayo pengine ulijitamkia pasipo kufikiri. Mithali 12, nenda haraka kidogo. Mithali 12:18. Mithali 12:18. Mithali 12:18 nasema kuna anenaye bila kufikiri, kuna anenaye bila kufanya nini? Kama kuchoma kwa upanga, bali ulimi mwenye haki ni afya. Kunao watu walitamka maneno bila kufikiri. Unasikia mzazi anaweza sema tu kitu, mimi mtoto wangu hataoleka kwa mchungaji ama hataolewa kwa mchungaji ama itakuwa hivi na hivi. Pengine katika hatima ya yule mtoto, pengine ilikuwa aoe mtu ambaye ana hatima ya utumishi ama aolewe na mtu aliye na nini na utumishi, lakini pengine maneno yalitamkwa. Sasa mtu anahangaika hapa katikati, mbona vitu havifanyiki? Kumbe kuna kutamkwa, kulitamkwa. Ayubu 13:26 mpaka 28 anasema, umeandika maneno ya uchungu juu yangu na kunirithisha maovu ya ujana yangu. Yaani maneno yaliyofanya nini? Yaliandikwa. Kuna maneno yanaandikwa, pengine yaliandikwa ya maneno ya kurithishwa, ni maneno yaliyosemwa, pengine yakatamkwa, yakapangiliwa. Kama hapata kuwepo na mtu wa kufuta yale maneno, yale maneno yanabaki. Yeremia 22:28 mpaka 30. Yeremia 22:28 mpaka 30. Je, mtu huyu Konia ni chombo kilichodharauliwa na kuvunjika, ni chombo kisichopendeza? Mbona wametupwa yeye na wazao wake na kutupwa katika nchi wasioijua? Nchi, nchi, nisikie neno la Bwana. Bwana asema hivi, andikeni habari za mtu huyu kwamba hana watoto, kwamba mtu huyu hatafanikiwa siku zote, siku zake zote, maana hapana mtu katika wazao wake atakayefanikiwa akikaa katika kiti cha enzi cha Daudi na kutawala tena katika Yuda. Kuna maneno yanayotamkwa ya kuzuia mafanikio yako. Kuna maneno yanaweza andikwa yazuie uzao wenu, msiwahi fanikiwa, msiwahi pata hatima, msiwahi pata uzao, msiwahi pata neema kwa sababu ya maneno yaliyosema. Kuna maneno mengine huwa nasema maneno yaliyoapwa, maneno yaliyofanya nini? Maneno yaliyofanya nini? Apwa. Haraka kidogo tunaendelea tukihitimisha hapa Matendo ya Mitume 23. Kuna wajamaa waliapa wakasema hatutakula. Matendo 23. Matendo 23 nisome kuanzia mstari wa 11 mpaka 13, 14. Usiku ule Bwana akasimama karibu naye akasema, uwe na moyo mkuu, kwa sababu kama ulivyoshuhudia habari zangu Yerusalemu, imekupasa kunishuhudia vivyo hivyo Rumi nako. Kulipopambazuka, Wayahudi wakafanya mapatano, wakajifunga kwa kiapo. Wakajifunga kwa nini? Kwamba hawatakula wala hawatakunywa hata wamuue Paulo. Na hao walioapiana hivyo walipata zaidi ya watu 40. Nao wakaenda kwa wakuu wa makuhani na wazee wakasema, tumejifunga kwa kiapo tusionje kitu hata tumuue Paulo. Kuna watu ambao wanakaa wanasema, tuone kama atafanikiwa, tuone kama atafanya hiki na hiki. Wanaapa, wanafanya. Na hii ndio nguvu ambayo waganga wa kienyeji na wachawi na watu wasiofaa, watu ambao ni kazi yao wanafanya mambo ambayo ni ya kukuzuia viapo visivyofaa ili usifanikiwe. Unashangaa mbona siendi? Kumbe kuna vitu ambavyo vinaitwa spells, kwa lugha nyingine inaitwa spells, mafundo yaliyofungwa katika ulimwengu wa kiroho kupitia viapo, usiwahi endelea. Au maneno pia yanaweza agizwa kudhuru mtu, yanaweza agizwa kudhuru mtu. Yeremia 35:5 mpaka 14. Maneno yanaweza agizwa kudhuru mtu. Yeremia 35:5 mpaka 14. Yeremia 35:5 mpaka 14 inasema, Wakawaambia, natoa inaandikwa, wakasema msijenge nyumba, wakasema msiweze kupanda mizabibu, msiweze kuwa na konde ama kupanda shamba, msiweze kwa njia moja ama nyingine kuwa navyo. Biblia inasema tukatii maneno ya Yonadabu ama ya Rekabu baba yetu alivyotuamuru. Kuna maneno fulani yanaamuriwa, wanasema watu hawa hawatawaijenga, watu hawa hawatafanya biashara wakafanikiwa, watu hawa hawatafanya kazi wakafanikiwa. Sasa yale maneno kama hapata kuwepo na mtu wa kupatiliza yale maneno, yale maneno yanaendelea kuandama watu, kuwazuia wasiende mbali. Yoeli 3:14, Yoeli 3:14 inasema, Yoeli 3:14 inasema, makutano makubwa makubwa, makutano makubwa makubwa wamo katika bonde la kukata maneno, kwa maana siku ya Bwana i karibu katika bonde la kukata maneno. Nataka useme, e Bwana Mungu, kila maneno yasiyofaa ninayakata, ninayaondoa katika jina la Yesu Kristo. Niseme.